Tutakuombea hii roho ya kuhangaika ikwishe. Leo imefunguliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaa maisha mazuri, hutahangaika tena, na hiyo shamba yenu nitaizunguka na moto katika jina la Yesu, na chochote maneno imewekwa hapo nichukue nipatiene Isaac
Arudie
na mtoto yake. Wanataka wewe ukwishe katika jina la Yesu. Nasemanga adui ya mtu ni mtu wa nyumbani.
Nyumbani.
Mwao.
Haleluya.
Amen.
Umeona? Eh? Wacha mimi wanasema ni watu tunapatiaga watu pesa asungumze. Si tulikuwa na nyinyi? Ni pesa ngapi tumempatia ndio asungumze?
Hakuna.
Ukisikia mtu akipiga neno la Mungu, huyo ni mtu wa shetani. Hapo kwa ufalme wa shetani anapiga watu wa Mungu.
Yeah.
Kama sio Mungu, hii vitu yote tungejua.
Hapana.
Roho ametufungulia mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anakutupia roho ya kifo na ukufe. Na anataka ukufe. Niombe ukufe ama uishi. Haleluya.
Bado unaona mbele.
Wewe nitamwambia nini kabla sijamwombea?
Ndamwambia Igor, sasa saa hii kumrudia Mungu, usimame ulikuwa umesimama hapo mwanzo. Unajua ukirudi nyuma ndio hao wanapata nguvu ya kukupiga.
Maana ulitoka kwa Mungu ndio nakamatwa. Siliwacha Mungu. Pastor Doti, kwanza ombea yeye aokoke kabla sijamwombea mambo mengine. Ombea yeye aokoke.
Piga hapo magoti.
Oh, haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako Baba.
Yes.
Ni asante kwa huyu dada yetu. Ni asante kwa sababu alikuwa ametoka kwa neno lako na kuenda njia mbaya. Ni asante kwa sababu siku ya leo umetubu, anataka kuokoka mara ya pili.
Ndio.
Baba, hebu ukamuonekanie. Tunakemea mapepo yote yale alikuwa yanarushiwa kwake katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Wacha ikirushwa tena ikakuta ni moto katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Hebu sema nimeokoka, wakati huu nimerudi kwa Mungu. Baba, nilikuwa nimefutwa katika kitabu cha uzima. Baba, naomba ukaniandika katika kitabu cha uzima. Nitakuwa nikienda sambamba na mapenzi yako, nitakutumikia Mungu, nitaacha mambo yale yanafanya nisiwe inalete